Hapa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu wa kisheria ambao ni kutoa elimu kwa walipa kodi wetu ili kuhimiza ulipaji kodi kwa hiari.
Kuratibu shughuli za madini. Kwa ufupi sana, unaweza ukanitafuta leo kwa sababu sekta zote hizi kubwa za madini kampuni kubwa tunafanya kazi kwa karibu na Chamber of Mine. Lakini vile vile tunao wataalam wa kutoka Process Plant. Process Plant ndio kodi, kwa sababu tukishamaliza kuchimba yale mawe yanatoka kwenye mabonde yanalenga kwenye kutengeneza na
Katika maonyesho ya mwaka huu TRA mkoa wa Geita tunatoa huduma mbalimbali kama ambavyo huwa tunazitoa ofisini kwetu, lakini
carbon. Na cha kujivunia, wiki iliyopita tulileta Mheshimiwa Waziri
maofisa wangu kama mnavyoona hapa tuna madawati manne.
tuliwatarajia mti ambao tunaweza kuchukua huu kuingia.
Huduma tunazozitoa, ya kwanza tunatoa huduma
Itakumbuka kwamba mwaka 2015 baada ya sheria ya madini kuzuia kusafirisha nje, zile gold pen machine tulikuwa tukichukua zile carbon tunaweza kuchakata kukusanya.
ya elimu kwa wote wanaotutembelea kwenye mabanda yetu. Tunawaelimisha juu ya masuala mbalimbali ya kodi, lakini pia tunawafahamisha namna ambavyo tunakadiria kodi zao.
Kwa sheria ile baada ya kuzuia ile sasa tukaja na inaweza kuhakikisha kwamba tunaifanya investment kuingia madini, carbon accumulator ambayo tunatumia kama dola
Kama mnavyofahamu, jukumu la mamlaka ya mapato ni pamoja na kukadiria, kukusanya kodi, lakini kuhasibu mapato yote ya serikali ambayo tunayakusanya.
tunapata kuimarisha. Imekuwa na matokeo makubwa kwa sababu kwanza inaleta manufaa
Kwa mkoa wa Geita, nashukuru kwa swali lako zuri.
tunaweza
Kwa mkoa wa Geita tunakwenda vizuri.
sana, fedha. Na kwa ufupi sana nikuelezee kwamba tulijenga uwanja mkoa mzima kwa kutumia pesa iliyogharimu.
Tunakwenda vizuri kwa maana kwa kipindi cha mwaka huu wa fedha 2021/22 mkoa wa Geita tulikuwa na lengo la bilioni 8.9.
Huu uwanja tunaamini kukamilika taratibu kama yale tija kwa wilaya na kwa sababu zikuu kubwa sana.
Mpaka tunamaliza kota ya kwanza,
Na unapofanya shughuli kama hii tunaamini biashara ajali na watu wote.
lengo letu kwa kota tulikuwa na bilioni 8.9, yani kwa maana ya Julai mpaka Septemba ambayo tumetoka kuimaliza hivi punde, na mpaka tunamaliza kota tumeshafikia lengo la makusanyo ya kiasi cha bilioni 11.9 ambao ni wastani wa ufanisi wa asilimia 132 ya lengo tulilopangiwa.
Hii kama kauli mbiu inavyosema, tutaweza kusaidia uchumi wa taifa letu na kukuza maendeleo ya wakulima. Kwa ufupi sana, Mheshimiwa, hawa ni wataalamu wa afya na wataalamu wa tunafanya wachimbaji na kutunza uchumi wa taifa letu, lazima tuweze kuzingatia usalama, tusingependa kuchimba madini kwa kusababisha vifo, ajali na vitu mbalimbali.
Sasa ukifananisha na kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2021,
Kwa hiyo kabla tujafanya shughuli zetu za uchimbaji, tulikuwa mashine yetu ya kwanza ambayo kwa kweli
tuna ongezeko la ukuaji wa mapato kwa asilimia 67 ya lengo tulilopangiwa kukusanya kwa kipindi kama hicho.
baada ya kuzingatia shughuli za uchimbaji kama tuliona kwa mfano mchimba madini, kupima sauti na mitetemo.
Kwa hiyo Geita tunakwenda vizuri, na kwa mwezi tu pekee wa 9 tuliotoka kumaliza ambao tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 3.1, ambapo hadi mwisho wa mwezi tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.9 ambao ni sawa na ufanisi wa asilimia 124 ya lengo.
Kwa hiyo watu wanabadilisha kama lakini mtaalamu daktari ambaye amekuwa katika elimu mbalimbali ya kupata kwa ugonjwa wa Ebola Tanzania. Kwa hiyo utapofika hapa pia unaweza kupata elimu kuhusiana na mazingira. Wamejitokeza kwenye kipindi cha janga la corona, kampuni yetu ilikuwa tunafanya kazi kwa kuhakikisha kubwa tunaviona
Kwa hiyo tunawashukuru wadau wetu walipa kodi wote wa Geita kwa kulipa kodi zao kwa hiari na kuchangia mapato ya serikali. Kwa hiyo Geita tunakwenda vizuri kwa upande wa makusanyo. Changamoto zilizokuwepo ni za kawaida, tunaendelea kuzitatua.
Kwa ufupi sana,
Tunapenda kuwahimiza walipa kodi wetu waendelee kutoa risiti kadiri wanavyouza na wananchi kudai risiti kadiri wanavyonunua.
ambayo tunaendelea kujiandaa maonyesho haya mwaka mimi niliomaliza pia jinsi ambavyo tunaweza jinsi ambavyo tumeathiri watu kiasi gani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.